Mwambie aje andae show hapo aone kama atapata watu. Ndio maana kila siku tunatembea na dada zao akina Khaligraph. Sisi tunaoa kila siku Kenya. Mimi mwenyewe na demo Kenya, nimemwacha iko ghetto huko.
Bifu kati ya Khaligraph Jones tokea Kenya linazidi kuwa kubwa na wasanii wa Bongo baada ya Khaligraph kuanzisha vita pale mtandaoni. Tunapata wasanii tokea Bongo wakitoa maneno ambayo ni negative kabisa kumhusu Khaligraph Jones. Hapa nimekuandalia kipande cha video ukitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Za watu tukienda Uganda tunajaza watu. Wao hawana uwezo huo. Wewe ulishasikia hapa kuna show ya Khaligraph Bongo hapa? Anakuja tu anachungulia anakimbia. Mwambie aje andae show hapo aone kama atapata watu. Sio Bongo tunajielewa bana brother. Si mziki wetu uko juu zaidi ya hao. Ndio maana kila siku tunawaburuza. Ndio maana kila siku tunatembea na dada zao akina Khaligraph. Sisi tunaoa kila siku Kenya. Mimi mwenyewe na demo Kenya, nimemwacha iko ghetto huko. Anatufili wasanii wa hip hop. Hatari. Sisi tunatisha brother.
Jamaa akija kuandaa show Bongo hawezi kupata watu.
Anayumba sasa atapata nani? Nani atamhangaikia? Wewe toka ulisikia alivyokuwa anaita Khaligraph alikuja kuandaa show Bongo.
Hebu zungumza, zungumza naye pale.
Khaligraph huko unapoelekea siko mdogo wangu. Jipange upya afu usidisi Obongo. Obongo ndo unakunyanyua na Obongo ndo unanyanyua muziki wa Afrika Mashariki. Usidisi hip hop ya Bongo. Hip hop ya Bongo iko juu toka enzi na enzi. Toka enzi akina Balozi Dula Soa, akina Sugu, waka akina Professor J, hao akina Chameleone wenyewe walikuja kupata majina kupitia wasanii wa Bongo. Asidisi huyu mtoto bado mdogo sana. Mabraza zake wenyewe akina Jagwa wanatujua, akina Prezo wanajua mziki wa Bongo uko wapi.
Au kwamba upimiki
Haupimiki wala ushikiki. Marekani sisi tumeenda kuimba nyimbo ya hip hop, itakuwa huyu bana. Wewe baba, wewe acha bana, mziki wa Bongo uko juu. Yaani mtoto asitake kabisa kuwatiatia kiherehere watu wakashindwa kuelewa Bongo Flava ndo imenyanyua mziki wa Afrika Mashariki. Asilete mambo yake si. Sisi hip hop tukienda Kenya wenyewe tunang'oa, tunafanya show, tunaondoka.
marapa wa Bongo.
Marapa wa Bongo sisi ndo shida. Alishaomba collab mpaka na Stamina na Roma, wakaimba ile ngoma yao ile. Kwani Yesu aliomba? Kwani yeye aliomba ile? Wewe ndo anahangaika kuomba collab, sio sisi.
Kolabo. Jamaa alifunga safari kutoka Kenya kaja Tanzania.
Sasa aliomba collab pia na Country Boy.
Nadhani kuna ngoma moja ya Khaligraph alimshirikisha Harmonize. Ngoma inaitwa Kwame nadhani.
Mwaka huu yeye ndo aliomba collab.
Mwaka huu.
Harmonize alikuwa anaenda kwenye show kule, kajaza ukumbi mpaka watu wamekanyagana kule. Dogo akamuona akaomba collab.
Aliomba collab kwa Harmonize.
Kwa Harmonize ngoma ipo, mbona iko ma YouTube manini na bang. Sisi ndo wasanii wakubwa Afrika Mashariki, Tanzania. Mtu asikudanganye brother. Kenya hamna usanii pale. Sisi tukienda pale tunakula bata tunarudi.
Ngoja kwanza Kenya.
Hamna usanii, kuna usanii gani? Wasanii wao kila siku wanatumia, wanataka udambu udambu kwetu. Wote akina Bahati, akina Ile Poa, wale wote wale wanatutegemea sisi.
Ile poa.
Khaligraph mwenyewe anatutegemea sisi.
Kwa hiyo wasanii wote wa Kenya wanategemea vionjo na ubunifu kutoka Tanzania.
Kabisa, asikwambie mtu brother. Si mziki wetu uko mbali sana. Sana zaidi ya sana ni.
Kwa hiyo Kenya bado sana.
Bado sana. Kenya si hata hatufikirii kwanza. Kwa nashangaa hata huyu mtoto anaongeongea vitu vya ajabu ajabu.